Tumekutana ndani ya Gala Vibe tukipiga story kadha wa kadha, tukihakikisha tunapata vibe kiukweli. This is the Galaxi Media na niko hapa mimi Jojo TZ kuhakikisha nakuletea taarifa za kiburudani, una enjoy, una refresh. Lakini kwa upande wa leo tuko na session ya Film Focus kama ilivyo ada. Nikikaa kwenye kiti hichi na hakikisha unapata filamu latest nzuri ambayo utakwenda kuangalia wewe pamoja na familia yako. Mimi Friday naipenda kwa sababu ndo watu ambao wana choose starehe zao. Kuna wengine wataenda zao bar, kuna wengine wataenda swim, kuna wengine wataenda club, kuna wengine watakaa kuangalia movie kama mimi ninavyopenda. Sasa leo nimekuja na moja kati ya movie kali na ni latest movie iliyotoka mwaka 2025, na maanisha mwaka huu. By the way, ni movie ambayo unaweza ukaiangalia wewe na familia yako na watoto wako pia, kwa sababu ni adventure mix comedy. Ni adventure lakini imekaa kicomedy fulani hivi, lakini kichawi chawi. So ni movie ambayo mtoto anaweza akaangalia, lakini mtu mzima pia anaweza akaangalia. So you can take your family na ukakaa pembeni, ukaweka popcorn, ukaweka juice, ukaweka whatever kitu ambacho kinaweza kikakuinfluence ama kikakupa motisha ama kikakusupport wakati unaangalia movie yako. Movie ambayo nimekuletea hapa leo inaenda kwa jina la Fountain of Youth. Fountain of Youth movie iliyotoka mwaka huu inaelezea maji. Inasemekana kwamba maji hayo yanaweza kukupa chochote unachokitaka. Imagination story, si ndio? So maji haya yanaweza ikakupa kitu chochote ambacho unaweza ukakitaka, ukitaka nyumba, ukitaka nini, ukitaka nini. So familia inaungana kwenda kutafuta maji haya, inamaanisha kaka na dogo zake, lakini pia na ndugu zake wengine wanaungana kwenda kutafuta maji haya ili waweze kupata mahitaji ya moyo wao. Ni movie nzuri ya kichawi, lakini ni comedy kama ilivyokuambia. Unaweza ukaangalia wewe na mtoto wako ukaenjoy zaidi zaidi. Lakini movie hii bwana, mwanzilishi wa movie hii ama muongozaji wa movie hii anaenda kwa jina la Guy Ritchie. Guy Ritchie ndio muongozaji wa movie hii. Ni movie ambayo unaweza ukaichukulia kawaida, lakini katika movie ambazo nimezielezea ni movie ambayo imetumia gharama kubwa sana, na ni moja kati ya movie za muongozaji Guy Ritchie ambazo zimewahi kutumia gharama. Guess what? Ametumia milioni 180 dollars. Bosti huwa anakuletea movie zilizotumia dola 112 milioni, lakini hii ikatumia dola 180 millions. Can you imagine? It's a lot of money. Kwa ni moja kati ya movie ambazo zimetumia pesa nyingi sana, lakini movie hii bwana imechezwa katika nchi tofauti tofauti hapa duniani. Naweza nikakumentionia movie nchi ambazo walichezea movie hizi. Nchi ya kwanza waliochezea movie hii ni Thailand, lakini eneo la Vina, lakini kuna Australia ambao walichezea Liverpool, lakini kuna Uingereza na walichezea Cairo, lakini kuna Misri. Movie nchi ambazo walichezea movie hizi. Nchi ya kwanza waliochezea movie hii ni Thailand, lakini eneo la Vina, lakini kuna Australia ambao walichezea Liverpool, lakini kuna Uingereza na walichezea Cairo, lakini kuna Misri. Inakutumia mandhari tofauti tofauti za usiku, mchana. Ni movie nzuri sana sana. Movie hii kama nilivyokuambia ina wahusika wa kikomedi wengi. Kwa hiyo ni movie ya kikomedi lakini ni adventure, ina wahusika wengi ambao wahusika wakuu ni kulikuwa kuna Luka Puda ambaye alienda kwa jina la Johnny Clancy, lakini alienda kwa jina la Luka Pudo ambaye jina lake halisi anaitwa Johnny Kansiksi. Kuna Chorote Pudo ambaye kwa jina lake halisi anaitwa Natalia Potan, lakini kuna Esma ambaye jina lake halisi anaitwa Eliza Gonzel. Kuna Owen Koa, kuna Thomas, kuna Perfecto, kuna Patrick, kuna Deb, lakini kuna Elda. Hawa ndio wahusika wakuu wa movie hii. Mtazamaji, ni movie nzuri sana, unaweza ukaenjoy, ukarefresh mind, ukaenjoy weekend yako, ukamaliza na movie. Kwa nini ujichoshe kwenda kuunguza maini huko wakati kuna movie nzuri Jojo TZ anakuletea kupitia Gala Vibe. Call me Jojo TZ as I told you. Tukutane baadaye. This is Galaxi Media, nakupenda.